Kuna matumaini makubwa ya kuwa na mazingira nadhifu na bora zaidi endapo juhudi zinazowekezwa na shirika la Kwale Recycling Center zitaafiki malengo lengwa. Hii ni baada ya mdahalo mkubwa zaidi uliohusisha wadau mbalimbali kutoka serikali ya kaunti ya Kwale pamoja na zile sekta za kibinafsi. Siku chache baada ya kutamatika kwa tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival makala ya mwaka 2026, siku ya mazingira duniani na siku ya bahari duniani, shirika la Kwale Recycling Center wamezidisha juhudi za kupiga vita uchafuzi wa mazingira na usambaaji wa taka za plastiki kiholela.
Kwa majina naitwa Dexter Gesa, nafanya na shirika la Kwale Recycling Center. Sisi tunajihusisha na ukusanyaji wa taka, utenganishaji wa taka pamoja na uchakatuaji wa zile taka. Tunaangalia sana sana jinsi gani tutatumia ile aspect ya plastics ambayo ni durability kwa mazingira. Tunaangalia jinsi gani tunaweza itumia kwa njia mwafaka ili tutengeneze bidhaa ambazo tunaweza tumia kwa masuala ya ujenzi. Tunaangalia masuala mazima ya jinsi gani tutakuwa na mijengo ambayo itadumu kwa muda mrefu zaidi, lakini pia itakuwa imesaidia katika kitengo cha ukuzaji wa mazingira, kwa sababu tutakuwa tumeondoa zile taka kwenye mazingira, lakini tumezigeuza zikawa ni manyumba yetu, ikawa ni barabara zetu, ikawa ni dawati ambazo wanafunzi wetu wanatumia pale skuli.
Akizungumza katika kikao na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kwale, Susan Maingi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kwale Recycling Center alieleza hofu yake katika ubora wa mazingira endapo hatua sahihi, ujukumikaji na nidhamu ya kimazingira haitozingatiwa.
We see that our communities are not able to sustainably manage their waste. Why? Maybe because there's no sustainable waste management infrastructure and the systems are not in place to help us collect and transport the waste from our homes to the material recovery facilities. In Kenya, we produce about 22,000 tons of waste a day. That means you and me produce approximately half a kg of waste each day. Where does this go?
Mkutano huu uliofanyika eneo la Diani ulioleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka serikali ya kaunti ya Kwale, Wizara ya Afya kaunti ya Kwale, meya wa mji wa Diani, wawakilishi wa wananchi na wadau katika sekta ya biashara na utalii. Kikubwa zaidi ikiwa kuufahamu mradi wa Sikiliza Sauti Yetu Dunia Inaita.
Pia siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya mradi wa Sikiliza Sauti Yetu Dunia Inaita. Tunasema kuwa zile takwimu ambazo tumezisikia kila mahali ulimwenguni, tumesikia ni onyo, ni tisho na ni takwimu kuwa iwapo hatutabadili mienendo yetu kufikia mwaka 2050, 2060, tunaweza pata kuwa tuna plastiki nyingi kwenye mazingira kuliko samaki. Mimi napenda samaki, napenda samaki sana. Tunasema kuwa tukisema Sikiliza Sauti Yetu Dunia Inaita, ni kwa sababu hizi takwimu tunazisema kwa sasa kwa sababu tunapigania kesho yetu. Tunasema kesho yetu ishatuita, kesho yetu ishapaza sauti ikasema kuwa msipobadilika, mkifika mahala ambapo nipo mimi, kutoka pale mahali ambapo nawaona, basi mtakuwa hata hamwezi kula samaki.
Ni jukumu letu kama municipality in terms of solid waste management, lakini tumeweza kukubali kushirikiana na wadau wengine tofauti tofauti kuweza kuhakikisha kwamba ile janga hili lote linaweza kupungua. Pili ni taratibu kama hizi ambazo tunazifanya leo za kuweza kushughulika na kupeana mafunzo na hamasa katika wadau mbalimbali na katika wale wanaohusika katika jambo hili. Hii hamasa hii tunaipeana na tunashirikiana na mashirika mengine kuweza kupeana wale wahusika.
Katika kutambua nyufa nyingi zinazochangia uchafuzi wa mazingira, asasi kadhaa ikiwemo shirika la usambazaji umeme nchini, wamiliki wa migahawa na maduka ya jumla walimulikwa na kutakiwa kujukumika zaidi.
Recently we saw Kenya Power cutting so many trees below the power lines. Well, in their right, that is within their wayleave. But if The fact that before they did that, they engaged the community, especially the stakeholders, it could have been easy to have an easy way of either trimming those trees, removing all what was not necessary, because the same branches, the same tree stumps that were left all over could be used in the institutions that still use firewood as one of the source of fuel for the institutions. But it was just dumped that way. So it becomes more of a waste than actually something that was going to be utilized. I think going forth, and this is to Kenya Power, they did not even participate in the tree planting exercise that we had during the World Environmental Day. I think that was a shame that despite them bringing down so many trees, but they did not take that initiative also to come on board when we are doing the tree planting during the World Environmental Day. But going forward, and the encouragement is we need more to bring officers, enforcement officers on board, such that people who dump illegally are also brought to the book, because we're having so many cases.